Baada ya kusaini makubaliano na shirika la maendeleo la kimataifa la nchini Norway, NORAD, kwa ajili ya kutekeleza programu ya utafiti wa mabadiliko ya tabia nchi kwa miaka 5, hatimaye Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH inatarajia kuingia makubaliano mengine na serikali ya Sweden SIDA mwezi huu wa pili mwaka wa 2024 kwa ajili ya kufadhili shughuli za sayansi na teknolojia na ubunifu. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Dr. Amos Nungu amesema kuwa katika kuhakikisha watafiti nchini wanaandika maandiko mazuri na shindani, wameamua kuwajengea uwezo kupitia warsha itakayofanyika kwa njia ya mtandao.
Andikwa yaweze kuwa shirikishi, shirikishi na jumuishi. Utafiti uwe shirikishi, uwe jumuishi, na ndio maana kwenye maandiko pale tumesisitiza kwamba kitaalamu wanasema ni iwe ni interdisciplinary na multidisciplinary, kwa sababu huwa hamna changamoto ambayo iko ya upande mmoja peke yake. Kwa mtafiti, kama ni mtafiti, tuseme ni mtafiti wa masuala ya tehama, anaweza kutumia tehama kutatua changamoto za tabia nchi, lakini wa sekta moja hiyo ya tehama peke yao, tunadhani kwamba hawatakuwa na suluhisho ambalo ni jumuishi na shirikishi. Hii tumetenga pesa za Tanzania takriban bilioni 2 kwa ajili ya kutoa ufadhili huu, na kila andiko moja limetengewa kati ya milioni 250 mpaka 600. Kwa ukiangalia ni kubwa, kwa sababu tunataka yale masuluhisho yaweze kukidhi matakwa na uhitaji halisi. Lakini kubwa zaidi, tumenuia na kukusudia kwa maana ya kwamba yasiwe maandiko kwa ajili ya machapisho peke yake. Lazima yawe maandiko ambayo yanakufanya utafiti ambao unatatua changamoto kueleza kwenye jamii. Ndio maana tunasema yawe shirikishi. Tume imeandaa kesho tarehe 1 kuwa na tunaita ni information session, kwamba kikao kazi kwa ajili ya kuhabarisha waombaji watarajiwa, kwa maana ya watafiti, vitu vinavyotegemewa kuwa kwenye maandiko yao. Kwa hiyo timu yetu hapa COSTECH kupitia online watakuwa na hiyo mjadala ya kupata maandiko makubwa yaliyoshiba ambayo yanatatua changamoto za kijamii.
Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia imewataka watafiti wote nchini kutumia fursa hiyo kwa kujisajili na kushiriki na kueleza changamoto walizonazo katika uandaaji wa maandiko yao. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.